Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na matokeo Simba Queens tukifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo huu wa leo. Shukrani za pekee ziende kwa hawa mastaa wetu wawili ambao wamefunga mabao matatu. Jentrix Shikangwa yeye amefunga mabao mawili, Aisha Mnunka kama kawaida yake amefunga bao moja, na bao moja likifungwa na Asha Jafari ambaye yeye aliingia kipindi cha pili. Hii leo mimi sitakuwa mzungumzaji wala muulizaji. Aisha atamuuliza Jentrix, then Jentrix atamuuliza Aisha, na hapo ndo interview yetu itakamilika. Aisha, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Haya, poa. Jentrix, mambo?
Niko poa.
Uko fresh eh?
Niko fresh sana.
Sawa Aisha, tuendelee.
Jentrix. Jentrix, pole na mchezo.
Asante sana.
Unauzungumziaje mchezo wa leo? Maana nimeona ulikuwa miongoni mwa wafungaji ambao wameweza kufunga katika mechi ya leo, na wewe ukiwa kinara umeongoza kwa magoli mawili katika mechi ya leo, unajisikiaje?
Naweza shukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye ndio kila kitu. Game ya leo imekuwa ngumu sana kwa sababu wale watoto wametumwa wakuje man marking, na ukicheza man marking inakuwa ngumu kwa sisi sana kucheza mbele, but ile opportunity nilipata kidogo ndio nilitumia ndio nikafunga.
Hongera sana. Na pia ni kipi ambacho kilikuhamasisha au kilikufanya uwe bora kadri muda unavyozidi kuenda ndani ya mchezo na ukaweza kupata magoli mawili?
Kitu ya kwanza ni Mungu. Mungu ndio kila kitu. Ukiomba Mungu unapewa, na ukipewa unaitumia.
Okay, nice. Nini matarajio yako katika ligi?
Tupate ubingwa na twende CECAFA.
Shukrani, karibu sana.
Asante. Aisha, mambo?
Poa poa, vipi?
Niko poa. Wewe aim yako ni gani kukuwa top scorer?
Kwangu mimi sasa mbona unipi mic? Kwangu mimi kuwa top scorer ni malengo ambayo nimejiwekea, na Mungu atakapojalia inshallah nitazidi kupambana ili kuweza kutimiza malengo.
Na unaweza ongelea kuhusu nini mechi ya leo kwa sababu umepata bao moja?
Mechi ya leo ningeweza kuiongelea, lakini pia ni mechi ambayo ni tough, yani ni mechi ambayo ilikuwa ni ina ugumu wake na ina wepesi wake. Ilikuwa ngumu kutokana na mwanzo tulipoanza kucheza kidogo wenzetu walikuwa tough sana, na of course wao bado damu inachemka, yani nashindwa kuzungumzia, lakini mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana.
Kipi uliokiweka kwa ligi hii? Tunataka tubebe ligi. Tukienda kule CECAFA tutafanya nini?
Inshallah palipo majaliwa tukichukua kombe la kuwa mabingwa, naamini CECAFA tutafanya vizuri zaidi ya hivi tulivyofanya kwenye ligi.
Tunaenda Alliance na hiyo ndio mechi itaamua kama sisi tutakuwa bingwa, na ilikuwa timu yako. Sasa kwako utatufanyia nini? Utatufungia ama unataka kutuangusha utuchomea shule?
To me lazima niende nikaipambanie kwa sababu ile ilikuwa ni shule na mpira, lakini hapa niko kikazi zaidi. Kwa hiyo lazima nitaenda kupambania kile ambacho kimenifanya niwepo hapa na kuweza kuipatia timu yangu ubingwa.
Asante.